Leo tunataka tuangalie wasia. Topiki yetu kwamba wasia. Marehemu kafa akaacha wasia kwamba mtu apewe thuluthu mali, theluthi ya mali. Kafa mtu kamwacha binti na ibn na abu na wasia. Aliacha wasia kwamba mtu apewe thuluthi. Asili masala kama kawaida. Kama kawaida tunasema 6 3. Njia nyepesi inajulikana 3 3 1 6. Kwa hiyo asili masala ni 6. Hiyo ni moja. Hapa inaingia mara ngapi? Inaingia mara mbili. Mara hii inakuwa mbili. Ndika hapa. Iliyobaki ngapi? Imebaki tatu. Imebaki tatu. Kwa hiyo kijana atapata mbili, binti atapata moja. Tukaangalia 1 3 4 5 6 ndio hii hapa. Kwa hiyo marehemu aliacha wasia kwamba mtu apate theluthi ya mali. Kwa atapata theluthi yake. Ambaye sio mrithi ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye si ndugu kabisa, inawezekana sio ndugu kabisa, aliacha wasia. Na ni wasia ni wajibu kutekeleza, ni sheria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kwamba thuluthi au akal. Inawezekana aliacha wasia wa robo. Hii thuluthi tuangalie ya robo. Mtu kafa kamwacha binti na ummu, kamwacha na ibn, kamwacha na zauj, sema zauj na wasia. Hao watachukua baki no baki. Mama atachukua sudus, baba atachukua robo kwa sababu ya mabinti. Na wasia tusema aliacha robo. Asilimia sasa tunachukua 6 na 4. Kwa hiyo 4 iko 2 tunachukua 1. Tafuta asilimia sasa 2 hapa 3 hapa 2 2 3 1 3 1 1 2 mara 3 6. 6 mara 2 inakuwa 12. Asilimia sasa inakuwa 12. 12. 6 inaingia mara ngapi? Inaingia mara mbili. Au inagawa mara ngapi? Inagawa mara mbili. Mara hii moja, mbili inakuwa 4. Inaingia mara ngapi? Inaingia mara tatu. Mara hii moja, tatu. Na hii hapa tatu. Tukiangalia 6 7 8. 8 ilobaki 4. Ibaki 4. Na watu wako ngapi? 2 3. Wako watatu. Haiwezi kugawa 4. Kwa hiyo tunachukua 3. Adadu tunachukua. Kwa hiyo inakuwa 36. Sasa 36. Si ndio? 36. 3 mara 4 12. Kijana atachukua 8, huyo atachukua 4. 3 mara 2 napata 6. 6. 3 mara 3 9. Na hapa 9. Kwa hiyo tutachukua 18 jumlisha 6 4 24. 24 28 8 6 36 ndio hiyo. Kwa hiyo huu ndio usia, ni wajibu kuutekeleza. Hii ndio sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana aliacha usia apewe thuluth au robo, au inawezekana aliacha usia kwamba sudus, apewe sudus au thumuni, kwa sababu akal inasema kwamba sudus, thuluth au akal au chini ya hapo. Kwa hiyo ndio sehemu ya usia, ni muhimu sana kuitekeleza kwa sababu ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si sheria ya binadamu, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe kama Muislamu ambaye unafuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imekuja katika sheria hii au usia huu wa marehemu kwamba mzee wako au ndugu yako alihusia kwamba fulani apewe katika mali robo au suduse, usikatae, kwa sababu ni sheria. Ukikataa utakuwa umefanya madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala nabina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.